Haleluya, shalom. Bwana Yesu awabariki ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo. Bwana awabariki na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Kwa lugha ya Kiebrania anasema shalom. Shalom maana yake amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Shalom, amani ya Yesu si kama hii amani tunayotafuta hapa DRC. Hapana. Amani ya Yesu si kama amani inayotafutiwa Marekani na Asia. Amani ya Yesu ni zaidi ya hapo. Amani ya Yesu ni amani ya ndani, ni amani ya moyoni mwako, ni amani ambayo inakufanya utulie kwa ndani. Haijalishi upitie magumu jinsi gani, haijalishi upitie majaribu jinsi gani, lakini ndani unasikia una amani. Hata kama unalala njaa, lakini ndani unasikia una amani. Hata kama una kazi, lakini hata hivyo unatafuta kazi, ila ndani una amani. Na hiyo ndiyo tunayoita katika lugha ya Kiebrania, ndiyo ambayo Yesu aliita Shalom. Kwa yeye ni mfalme wa Salemu, mfalme wa amani. Ndio maana na mimi katika asubuhi ya leo niwatakie kitu kimoja tu, ndugu zangu, shalom. Amani ya Bwana iwe na wewe. Mambo ya dunia yasikubebe huko na kule. Kumbuka dunia inapita, hakuna kinachodumu milele hapa. Kumbuka haya yote yanapita. Hata kama umelala njaa leo, hata kama umekosa mavazi, hata kama umekosa pesa, hata kama umekosa kazi, hata kama umekosa pa kwenda, hata kama umekosa nyumba, hata kama umekosa nini, but remember one thing, mambo ya dunia ni ubatili. Leo tajiri, kesho maskini. Leo afya njema, kesho mgonjwa. Leo una mali nyingi, kesho huna mali nyingi. Mwanadamu mwisho wake ni hivyo tu. Yaani ukitazama vizuri maisha ya wanadamu ni ubatili mtupu. Hamna hata kimoja kinachodumu. Tunajua wanadamu sisi ambao walikuwa na magari leo hawana magari tena. Wanadamu ambao walikuwa wamevimba vifua, ananyanyua vyuma, anavimba kifua, leo kifua chote kimeenda huu, kimebaki kama cha kwangu hapa. Tunajua wanadamu ambao walikuwa na huduma kubwa, ministries kubwa, lakini leo hawana hata kanisa ya kuingia. Tunajua wanadamu sisi ambao walijiita Wakristo kabisa, ambao wameokoka, Ukristo ule wa kuonyesha, lakini leo wamekuwa wambaraga, wamalaya, wavuta sigara, wavuta bangi. Yaani mpendwa kaka yangu, ndugu yangu, dada, mama, baba, ukikaa chini kutazama maisha ya haya ya chini ya jua, ni kama vile kuna kamchezo fulani ambako tunacheza, ni kama vile kwenye mchezo wa kuigiza, alafu kila mtu anakuja anacheza sehemu yake anaondoka, huyo naye anakuja anacheza sehemu yake anaondoka. Kwa hiyo tunafikiri tunachofanya hapa ni kila mtu tu kucheza sehemu yake katika mchezo wa kuigiza ulioplaniwa na Mwenyezi. Kwa hiyo hakuna haja ya kujiua, hakuna haja ya kujiua. Tulia, keep calm, endelea kumtumainia Mungu na amani ya Bwana iwe na wewe. Basi tulia kama hivyo. Amen. Majaribu usifikiri wewe ni wa kwanza kuyapitia. Watu wamepitia majaribu ya kila aina, na utaona wametulia tu, unafikiri wako vizuri, kumbe wanapitia mambo maajabu sana sana. Kama ni kufisha, watu wamefisha. Pale ndo utaona dunia kumbe hovyo sana. Yaani mtoto wako anapofariki, mke wako, mume wako, au rafiki yako wa karibu, ndugu yako, hakuna wakati mtu anadharau dunia kama huo. Lakini baada ya hapo maisha yanaendelea, utafanyaje? Lazima tuishi na lazima tuendelee. Kama ni kuumwa, watu wameumwa, lakini bado maisha yanaendelea. Shalom, amani ya Bwana iwe na wewe. Matatizo ya dunia yasikusumbue, dhiki na matatizo ya ulimwengu yasikusumbue. Hakikisha ndani yako kuna amani. Shalom, amani ya Bwana iwe na wewe. Nenda kwenye magoti, omba Mungu akupe faraja, yeye ambaye ni mfariji mkuu. Dunia imejaa uharibifu kila mahali. Dunia ni mbaya, dunia si nzuri, dunia ni mbaya sana, na haswa mbaya sana kwa watoto wa Mungu ambao dunia haiwapendi kabisa, lakini tunajua inapita, inapita. Ndio maana wacha nikupe moyo ndugu yangu, ijalishi matatizo na magumu unayoyapitia, endelea kumtumainia Yesu.
Huyu ndiye rafiki mzuri ambaye atakwenda na wewe hata baada ya kutoka katika dunia hii. Kumbuka dunia ina mwanzo na ina mwisho, na kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Kuja kwako hapa duniani kuna mwanzo na kuna mwisho. Mtumainie Yesu aliyekuleta duniani. Mtumainie Mungu aliyefanya uzaliwe na baba yako na mama yako. Mtumainie huyu Yesu aliyekulinda tangu ulipozaliwa mpaka umefika umri huu. Hawezi kukuachilia. Yesu ni rafiki nzuri sana. Na Yesu uzuri wake hauwezi kutafsirika. Usimkane Yesu kwa sababu ya haya madogo unayoyapitia. Kumbuka amekulinda tangu ulipozaliwa. Kumbuka amekupigania kwa mazito uliyoyapitia tangu zamani. Mimi hapa nikieleza ya kwangu ni ya kutisha sana sana sana, ambayo sizuiagi kuyaeleza, ambayo nimeyapitia na ambako Yesu amenilinda mpaka akanifikisha leo hii niko mzima. Mambo mazito sana, na haya mambo waga sizoei kuyaongea na sitayaongea hata hapa. Lakini huyu Mungu ambaye anatulinda, yani kila mara mimi nikikaa chini na tafsiri naona kwa nini sikufa wakati ule? Kwa nini Mungu aliamua kunifufua, kunitoa kwa wafu na kunifanya kuwa hai? Kwa nini mpaka leo watu wakiniona waga wanashangaa? Wanasema ndo huyu ndo Langi huyu Hey! Sasa kila mara ninapokaa chini, ninapowaza kuhusu maisha yangu binafsi, nasema Mungu ana lengo na sababu. Sababu mimi nisingekuwepo kabisa. Yaani ningekuwa nimeshaondoka zamani sana sana, bado ningali mtoto mchanga. Ningekuwa nimeshaondoka zamani sana. Lakini Mungu alinilinda, akanipigania, akanifanya niwe hai mpaka leo. Huyu Yesu siwezi mwacha. Sababu mimi naamini 100% kwamba niko hapa duniani kwa sababu tu ya kumfanyia Mungu kazi. Na muda wangu ukiisha ndo nitaenda. Kama shetani alishindwa na mimi tangu kipindi kile, nafikiri hawezi weza. Kwa hiyo nikupe tu moyo ndugu yangu na wewe ya kwamba ijalishi mazito unayoyapitia, Mungu kumbuka alikulinda tangu ukiwa mtoto na mpaka leo anaendelea kukulinda. Yeye ni Ebeneza, yeye ni Mungu wetu, yeye ni kimbilio letu. Ndio maana tuwe na muda wa kushukuru Mungu na kusema asante Bwana kwa upendo wako mkubwa na kwa ulinzi mkubwa na kwa yote ambayo unatutendea. Umetulinda katika mambo makubwa, umetulinda katika mambo mazito, na daima unaendelea kutulinda. Maombi yetu ni kwamba utufanye katika ya maisha ya chini ya jua, tukuishie wewe. Dunia isitupeleke mbali, matatizo na magumu ya dunia yasitupeleke mbali, hela zisitupeleke mbali, fedha isitupeleke mbali, majaribu yasitupeleke mbali na wewe. Mungu atulinde, Mungu atupiganie, mbawa zake ziwe daima juu yetu. Wakati tuingiapo awe na sisi, wakati tutokapo awe na sisi, tupitapo katika majaribu, huyu Mungu atulinde. Alinde pia watoto wetu, alinde familia zetu. Hayo ndiyo maombi yetu ya kila siku, ya kwamba dunia hii inayopita isitupumbaze tukatoke katika imani letu. Dunia hii inayopita isituharibu akili zetu. Dunia hii inayopita isiharibu watoto wetu, isiharibu wake zetu, isiharibu utu wetu wa ndani. Mungu atusaidie, Mungu atujalie, ili kwamba tusimame imara katika imani hili thabiti na tusonge mbele katika yeye na kuendelea kumwabudu na kumuomba na kuendelea kuishi maisha ya utakaso, maisha ya Ukristo ambayo kwa hayo siku moja tutamuona yeye. Sababu Biblia inasema hakuna awezaye kumuona Mungu bila kupitia kwanza utakaso. Ndio maana daima nikikumbuka wema na uzuri wa Mungu huwaga naimba huu wimbo. Huu wimbo ninapouimba, ninauimba na kumbukumbu ya yale mazito niliyoyapitia. Unajua wale walio na tabia ya kushuhudia ambayo Mungu amewajalia uwezo wa kushuhudia wanaoyapitia, ndio wakati mwingine unafikiri wenda alipitia mazito sana. Lakini wale ambao Mungu hajawaruhusu kushuhudia, na wao wakifika hatua wakija kushuhudia, utasema wow, kumbe huyu naye alipitiaga mambo kama haya. Ila yote katika yote, neema ya Mungu inatosha sana kwetu. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Mungu atusaidie, Mungu atujalie tuendelee kudumu katika yeye. Mimi daima huwaga na wimbo ambao huwaga naimba.
Unasema wema wa Mungu ni mkubwa sana. Hebu niruhusu niimbe kidogo kabla hata sijaanza kuhubiri. Wangene, wangene Yesu, wangene, wangene Yesu, wangene, wangene Yesu, wangene, wangene Yesu, Yesu wangene, wangene, wangene Yesu, wangene, wangene Yesu, wangene, wangene Yesu, wangene, wangene Yesu. Eti Yesu ni mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, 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 Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Hallelujah, glory to God. Asante Yesu kwa wema wako na kwa upendo wako wa ajabu. Ndugu zangu wa Kristo, karibuni tena. Karibuni tena watoto wa Baba. Mimi nawapenda sana na ninawathamini sana. Na tumefunuliwa sisi na ndugu Branham ya kwamba nafsi moja ya Mkristo kwa Mungu ni zaidi ya dunia 10,000. Nafsi moja ni zaidi ya dunia 10,000. Kwa hiyo sisi tunathamini sana Mkristo. Mtu yeyote ambaye ni Mkristo tunamthamini sana, ijalishi dhehebu lake. Yaani uwe Methodist, uwe Luteri, uwe Mpentekotisti, uwe Mprotestanti, maadamu wewe ni Mkristo kwanza, tunakuthamini na tunakupenda sana, na ninasema hongera. Kwangu mimi kama mimi, Mluteri akipata mtu kwa ajili ya Yesu Kristo, nasema Bwana asifiwe. MKKT ndo Luteri, Methodist akipata, akiwin soul of Jesus Christ, to me I say glory to God. Kwangu mimi mshika Sabato akipata nafsi moja kwa ajili ya Kristo, mimi nasema Yesu ahimidiwe. Kwangu mimi mwenye kanisa, sijui nitaje kanisa gani hapa kwetu, kuna makanisa mengi, CEPAC akiwini nafsi kwa ajili ya Kristo, nasema jina la Bwana lihimidiwe. Nafikiri ya kwamba Wakristo wenzangu, tufike hatua tupendane, ijalishi tofauti zetu katika mafundisho na ijalishi tofauti zetu katika imani. Tufike hatua tupendane, na tufike hatua, wahubiri wenzangu, tusiwe na lengo la kubomoa makanisa au kuharibia makanisa mengine ili kwamba sisi tupate waumini wengi. Hapana. Tufike hatua tuhubiri tu neno, na mtu mwenyewe neno likimgusa atoke aje kwa hiari lake. Wakristo wenzangu, tufike hatua tusitukanane kwenye social media. Hapana. Huyu kutukana huyu, yule kutusi yule, yule kutusi yule. Hapana. Huyo si roho wa Mungu, huyo ni roho wa shetani. Biblia inatufunulia ya kwamba ukiwa na jambo dhidi ya mtu mwingine, nenda ukamuone. Ndio kisi maandiko yamesema. Maandiko hayasemi ukiwa na jambo dhidi ya mtu njoo kwenye social media na anza kupaniki. Hapana, huo ni utoto na huko ni kutumiwa na roho ya shetani. Maadamu tuko katika dunia tutakosea. Hata mimi ninakoseaga, hata wewe pia unakosea. Hakuna asiyekosea. We are human being, my dear brothers.
Hata ujazwe na Roho Mtakatifu kiasi gani, as long as uko katika umwili, utakosea. Utakosea tu, itafika mahali utakosea. Hakuna mtu asiyekosea duniani. Sote tu wanadamu, sote tunakosea. Kilichopo tu ni kwamba tuvumiliane katika makosa, tupendane, sababu upendo unafunika wingi wa makosa. Huwezi tusi mwenzako, huwezi haribu sifa ya mwenzako kwa sababu yeye amekosea. Hapana, my friend, it's not so, my dear brother, my dear sister, sio hivyo. Tupendane, tupendane na tusonge mbele katika Bwana. Mimi nikikosea, come to see me. Namba yangu ya simu iko wazi, nipigie, niambie mchungaji, ulikosea. Na mimi kama Mkristo nitakuomba msamaha, nitakwambia I'm sorry for doing that. May you forgive me and may God forgive me. Akikosea mtu mwingine yeyote, go to see him. Naambia yeye alipokosea, na yeye kama Mkristo atakuomba msamaha. Lakini hizi tabia ambazo tumekuwa nazo, unachukua picha ya mtumishi wa Mungu unaiweka kwenye, alafu unaweka alama ya msalaba hivi, eti huyu sio, huyu sio. No, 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 no. Kwenye social media imekuwa hivyo. Huo ni utoto. Tafadhalini sana, stopini mambo kama haya, sio mambo mazuri, ni vibaya, ni kumpiga ule mtu kisu kwenye mgongo. Unachoweza kufanya ni kumsaidia. Kama huwezi kumuona, kama huwezi kumsaidia, muombee basi. Nafikiri kwa msaada huo mchache, Bwana awabariki. Sasa turudi katika somo letu. Tumekuwa na nyinyi katika episode ya kwanza, episode ya pili, na hii sasa ndiyo episode ya tatu kuhusu hili somo, je, kanisa litapitia dhiki kuu? Na hii episode ya tatu nafikiri ndiyo episode ya mwisho katika mambo mengi ambayo tumeona, ndugu zangu wapendwa, Wakristo wenzangu, watu wa thamani, nafsi ambazo tutakutana mbinguni. Naamini tukikutana mbinguni wengine watanifahamu na mimi huenda nitajiuliza, where did you see me? Tunaambia no, I saw you on social media. Wakati unahubiri nilikuona kwenye social media. Watoto wa Baba, tumeona mengi ambayo Roho Mtakatifu ametufunulia katika episode ya kwanza, katika episode ya pili, na hivi sasa ni episode ya tatu, na ninaamini hii ndio episode ya mwisho. Na katika hii episode ya tatu na ndio episode ya mwisho, nimejaribu kusummarize message yangu ili kwamba nisichukue muda mrefu. Je, kanisa litapitia dhiki kuu? Ndio hayo ambayo tumekuwa tukiona katika mwendeleo wetu, katika mwendeleo wa somo hili. Hayo ndio mambo tumekuwa tukiongea, na sasa ni episode ya tatu na ndio episode ya mwisho. Niombe kitu kimoja tu. Hii episode itakuwa ngumu kidogo, itakuwa mzito kidogo. Sijui niite mgumu, sijui niseme mzito. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba uwe karibu na Biblia yako, kwa sababu tutasoma sehemu nyingi tofauti. Katika episode ya kwanza tumeongea kuhusu majuma 70. Sawa, tuliongea kuhusu majuma 70. Na haya majuma tukaona jinsi gani yanavyogawanyika. Na katika mgawanyo wa hayo majuma tulianza kwanza na umilele, tukatoka katika umilele tukaanza kutoka Adamu mpaka pale ilipotolewa amri ya kujenga Israeli, ya kujenga upya Israeli. Sawa. Alafu tukaingia katika juma 7 za ujenzi wa hekalu.
Alafu tukaingia katika juma 62 za ujenzi wa nchi. Nafikiri mnajua hapo walivyoujenga katika wakati wa shida, wanajenga na mipanga kiunoni. Alafu kukabaki wiki moja. Hili wiki moja likagawanyiwa mara pili, na tumesema wiki moja maana yake miaka 7. Sasa ili wiki moja, sehemu ya kwanza ya hili wiki, huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu ndo sehemu ya kwanza ya wiki. Baadaye kukabakia sehemu ya pili ya wiki, sababu hapa katikati zilikuja ingia zile kanisa saba, kanisa la mataifa. Baada ya hili kanisa la mataifa ikaja kuingia sehemu ya pili ya wiki la saba, ya wiki la 70. Nafikiri hivyo ndivyo kama vile kwa kifupi yale tuliyoyaona. Sasa hapa nataka nianze kwanza na muda. Niwahakikishie kwanza kuhusu habari za muda wa ziki kuu. Ziki kuu itachukua muda gani? Naomba sasa mwanze kunifuatilia. Ziki kuu itachukua muda gani? Tufungue katika kitabu cha Danieli. Tufungue katika Danieli 7, Danieli 7:25. Biblia yangu inasema hivi, Danieli 7:25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira. Huyu ambaye atanena si ndo yule mkuu, ndo yule mnyama. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, yani kinyume cha Mungu, naye atawadhoofisha watakatifu wake, yani hapo mnaelewa, aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake, watakatifu watatiwa mikononi mwake. Sikiliza sasa hapo. Watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Good. Wacha nichukue kidogo hapa hichi kivutio. Wakati, nafikiri hapa tumeshaona haya yote, haina haja tena ya kurudia rudia. Hivi sasa tuko muda kwenye muda wa ziki kuu. Muda wa ziki kuu. Sawa. Biblia imesema wakati nyakati mbili, my friend, my chalk, nyakati mbili na nusu wakati. Wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Wakati, nyakati mbili, nusu wakati, maana yake nini? Kama tulivyoisoma hapa katika kitabu cha Danieli 7:25.
Danieli 7:25 kwamba wale watu watatiwa mikononi mwake kwa muda wa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Katika maandiko, wakati maana yake mwaka. Yaani ukisoma mahali imeandikwa wakati katika kitabu cha Ufunuo, maana yake mwaka. Nakumbuka kalenda ya kinabii mwezi, kumbuka kalenda ya kinabii mwezi una siku 30 tu. Nafikiri tulishaongea kuhusu makalenda. Kwa hiyo katika kalenda ya kinabii mwezi mmoja una siku 30 tu. Sasa ukisikia wakati maana yake mwaka. Sasa Biblia inasema watawekwa mikononi mwake wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hii wakati maana yake mwaka, nyakati mbili maana yake miaka miwili, nusu wakati maana yake nusu ya mwaka. Yaani inakuja tena kuanguka wapi? Pale pale kwenye miaka mitatu na nusu. Nataka tuone nini muda wakati wa dhiki kuu, wa dhiki kuu itachukua muda gani? Sawa? Okay. Kwa hiyo muda, wakati, nyakati mbili, nusu wakati, kwa Kifaransa ni un temps, deux temps, moitié d'un temps. Un temps, deux temps, moitié d'un temps. Sasa unajua mimi nahubiri sana kwa Kifaransa. Sasa ninapohubiri kwa Kifaransa, kwa Kiswahili hapa niko najaribu kuwa nina tafsiri tafsiri maneno. Inanipa taabu we. Un temps, deux temps, moitié d'un temps. Kwa Kiswahili wanasema wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Maana yake wakati ni mwaka. Kwa hiyo ni mwaka, miaka miwili na nusu ya mwaka. Inakuja tena kuanguka kwa miaka mitatu na nusu ambayo ndio ilikuwa sehemu ya pili ya wiki la 70. Naendelea. Kitabu hicho cha Danieli 9:27. Nasoma Danieli 9:27. Biblia inasema hivi: naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Atafanya agano, tutakuja kuona ile agano kwa muda wa juma. Yaani hili juma hili ambalo atakalokuja kufanya agano, nusu ya hiyo juma, na tumesema juma moja ina miaka 7. Juma egale 6. Kwa hiyo nusu ya hiyo juma ndio atafanya sasa, atakomesha dhabihu. Na nusu ya juma maana yake nini? Miaka mitatu na nusu. Tuko polepole hapo eh? Tunaingia katika hiyo Danieli 12. Danieli 12 mstari wake wa 7 tu. Tusome tu mstari wake wa 7 moja kwa moja ili tusiponde muda. Danieli 12:7 inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Danieli 12:7. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji na mto hapo, alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena. Okay. Tena tunakuja anguka hapo. Itakuwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Sasa ukisoma Danieli 12:1 alafu uje kwenye Danieli 12:7 utakuja tena kuanguka wakati, nyakati mbili, nusu wakati, ambao tumesema wakati maana yake mwaka, nyakati mbili yani miaka miwili, nusu wakati yani nusu ya mwaka. Utaanguka wapi? Kwenye miaka mitatu na nusu, pale pale tu. Nataka tu niwadhibitishie, si hapo tu. Naenda katika Ufunuo. Fungua tena na mimi katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12 mstari wake wa 6. Ufunuo 12:6. Ufunuo 12:6. Yeah.
Biblia inasema hivi: yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Muda wa siku 1260. Huyu mwanamke ni nani? Si ni mimi, si ni kanisa. Kanisa litaenda wapi? Mbinguni. Na ili kanisa litakuwa linalishwa huko mbinguni muda wa siku 1260. Na tumeshaongea ya kwamba wakati bibi harusi akiwa mbinguni ndipo hapo ambapo ziki kuu itakuwa hapa. Kwa hiyo ni muda huu huu ambao bibi harusi yuko mbinguni analishwa na ziki kuu hapa duniani. Sasa hebu nataka turudi kwenye mahesabu hapa. Siku 1260 ni miaka mingapi? Siku 1260, na tukiwa katika kalenda ya kinabii ambao mwezi mmoja ni siku 30, ukigawa hiyo 1000, sijui tutumie simu hapa au tuongee tu. Ukigawa hiyo 1260 kwa 30, okay? Ukigawa hiyo 1260 kwa 30 utakuja kupata 42. Na ukigawa hiyo 42 kwa 12, yaani miezi 42. Siku 1260 ni miezi 42 kwa hesabu yetu ya mwezi wa kalenda ambao mwezi moja una siku 30. Kwa hiyo siku 1260 ukizigawa katika 30 utapata ni miezi 42. Na hiyo miezi 42, si tunajua miezi 12 ndio mwaka. Ukigawa pia katika 12, sawa, utakuja kupata 3.5. Ni hiyo hiyo tu. Yaani ni mambo rahisi sana ambayo nataka tu niwadhibitishie. Kwa hiyo siku hizi hizi tena zinakuja tena kuanguka kwenye 3.5. Ndiyo miaka 3.5. Sijaishia hapo. Tuendelee. Tuendelee tena. Nimejaribu kusummarize hili jambo ili kwamba nisichukue muda mwingi sana. Ufunuo 11. Ufunuo 11. Ufunuo 11 na mstari wake wa pili inasema hivi: na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Ufunuo 11:2. Miezi 42. Miezi 42 ni siku ngapi? Ni miaka 30, ni miaka 3.5. Sawa? Sio hapo tu. Ufunuo 13:5. Ufunuo 13:5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Miezi 42 tena ndio ngapi? Miaka 3.5. Aya, nafikiri hii miaka 3.5 haina ubishi tena. Kwa hiyo ziki kuu itachukua muda wa miaka 3.5 au miezi 42 au siku 1260 au wakati nyakati mbili nusu ya wakati. Nafikiri hatujaenda mbali, tuko pamoja. Hili ndilo neno la Bwana. Waga wanasema hivyo Wakatolika, eti hili ndilo neno la Bwana. Nafikiri mmeelewa hapo. Nasonga mbele. Yaani nimejaribu kusummarize, sitaki leo nichukue muda mwingi. Sasa baada ya kumaliza wakati ambao hii ziki kuu itachukua, sasa tuingie katika jambo lingine linalohusu hii ziki kuu. Yaani leo tunaongea sasa kuhusu ziki kuu. Leo we don't go left and right. Leo we just talk about ziki kuu. Ndio maana title ziki kuu itakuwa ikibakibaki hapa. Baada ya kumaliza kujua muda wa ziki kuu, ambao tumeona sote pamoja kwamba ziki kuu itachukua miaka 3.5 au wakati nyakati mbili nusu wakati au siku 1260 au miezi 42. Huo ndio muda wa ziki kuu. Sasa wanani watapitia ziki kuu?
Najaribu niwe very short. Wanani watapitia dhiki? Wanani watapitia dhiki kuu? Hapa pia nataka niwe short and clear. Nianze kwanza upande wa mataifa. Kumbuka dhiki kuu tunaendelea na wale watu aina mbili, wa mataifa na Wayahudi. Upande huu wa mataifa, wanani watapitia dhiki kuu? Kabla sijaongea wanani watapitia dhiki kuu, jamani, hapa naomba niongee tu. Aliye na swali atauliza, nitamsomea vesi baadaye, lakini mwache tu kwanza niongee sababu ya muda. Wa mataifa tuko watu aina nne. Watu aina ngapi? Nne. Aina ya kwanza kuna bibi harusi. Sawa? Bibi harusi mwerevu. Aina ya pili kuna bibi harusi mpumbavu. Aina ya kwanza ni bibi harusi mwerevu, nafikiri mnamfahamu. Aina ya pili ni bibi harusi mpumbavu. Aina ya tatu ya watu kwenye huku kwetu kwenye mataifa kuna walio na haki, na aina ya tatu ndio aina ya mwisho, kuna wapagani, le païen. Sasa naomba unifuate hapa. Wanani watapitia dhiki kuu? Ndio swali. This is a question ambao nataka niwajibu. Hii aina ya kwanza, bibi harusi mwerevu, ambaye nyinyi mnamfahamu, ambaye yeye alipokwenda kulaki bwana harusi, yeye alikuwa na mafuta katika taa lake. Huyu hawezi pitia dhiki kuu, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametufundisha kwa mifano. Huyu Yesu ameshachukua nafasi yake. Yaani walio ndani ya Yesu hawatapita hukumuni tena. Ndio maana nitawaambia hivi, dhiki kuu ina majina mengi sana. Dhiki kuu inaitwa tena siku ya hukumu katika Biblia. Najua siku ya hukumu, najua unaijua na wewe. Lakini pia nikwambie dhiki kuu pia inaitwa tena siku ya hukumu. Dhiki kuu inaitwa tena siku ya Bwana. Dhiki kuu inaitwa tena siku ya taabu ya Yakobo. Na dhiki kuu inaitwa tena giza la nje, ile ambayo iko katika Mathayo 25. Lakini wacha turudi hapo. Leo nimesema sitaki kugusagusa nje. Nataka niwe focus kwenye hili. Huyu bibi harusi yeye anafananishwa na Yohana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana. Sawa? Ukifungua Ufunuo wa Yohana, sura ya kwanza ni sura ya introduction ya Yohana. Anatambulisha Yesu ni nani. Sura ya pili katika kitabu cha Yohana ni ujumbe kwa kanisa. Anaanza kwenye kanisa la Efeso. Sura ya tatu huyu huyo Yohana ni ujumbe kwa malaika wa kanisa. Sura ya nne sasa inasema hivi: baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami kunionyesha mambo hayo. Sauti ya baragumu ikinena nami kunionyesha ikisema Sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, panda hata huku. Baada ya hayo, hayo ya nini? Hayo makanisa saba. Yaani baada ya hayo, baada ya haya makanisa saba, sauti ya Bwana ikamwambia panda hata huku. Nanipata vizuri hapo? Sasa baada ya yale makanisa saba tuliyoyaona yaliyoanza baada ya nusu ya kwanza ya wiki la 70, baada ya yale, yani kufika mpaka kanisa la mwisho, yani kanisa la Laodikia, sauti ikamwambia panda hata huku, na ndivyo gisi kanisa nalo lilivyopanda. Ina maana gani hapa? Katika ile mihuri saba kama gisi tulivyoongea, sababu hii ziki kuu iko katika muhuri wa sita. Sawa, ziki kuu iko katika muhuri wa sita, kama gisi nilivyowatangulia na kuonyesha habari za muhuri. Muhuri wa kwanza unahusu kanisa la Efeso, muhuri wa kwanza unahusu kanisa la Smirna, na muhuri wa kwanza unahusu kanisa la Pergamo, kama gisi mnavyojua katika zile nyakati saba. Muhuri wa pili unahusu kanisa la Thyatira. Muhuri wa tatu unahusu kanisa la Sardi na Philadelphia. Lakini muhuri wa nne unahusu kanisa la Laodikia. Ina maana muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni mihuri ambayo itatendeka hapa. Muhuri wa nne ndio muhuri wa kanisa la Laodikia, lakini linakuja kunyakuliwa katika muhuri wa saba. Wanatai, mnafahamu hilo. Kwa hiyo katika utimilifu muhuri wa saba ndiko ambako Yesu anakuja kuanzisha rasmi uzima wa milele katika dunia. Ni katika muhuri wa saba ndio kanisa litanyakuliwa, lakini litatendeka kiunabii katika muhuri wa nne. Kwa hiyo Paulo hapa alipopanda baada ya nyakati saba za kanisa ni katika muhuri wa nne. Ni katika muhuri wa ngapi? Wa nne. Panda huko juu ndo sasa sio Paulo my friend, ni Yohana, Yohana Mfunuzi. Si mnajua kuna Yohana wawili. Kuna Yohana Mbatizaji yule aliyebatiza Yesu, na kuna Yohana Mfunuzi yule aliyekwenda kwenye kisanga cha Patmos akaanza kufunuliwa mambo. Sasa huyu tunayeongea naye hapa sio Yohana Mbatizaji aliyebatiza Yesu. Haya mambo ya ufunuo yanatokea Yohana Mbatizaji alishauawa tayari, aliuawa na Herode kule wakati wa binti wa Herodia alipocheza akanyonga kiuno, Herode akalewa akasema chochote utakachoomba nitakupatia. Kale katoto kakaenda uliza mama yake, mama yake akasema omba kichwa cha Yohana. Nafikiri hiyo mnaifahamu vizuri sana. Kwa hiyo huko ndiko alikokufa Yohana Mbatizaji. Huyu tunayeongea sasa hapa katika Ufunuo ni Yohana Mfunuzi. C'est ce qu'on lui appelle. On lui appelle Jean le Révélateur. Yohana Mfunuzi. Sasa huyo Yohana Mfunuzi ndiye aliyewakilisha bibi harusi, sababu akaitwa paa huku baada ya nyakati saba za kanisa. Kwa hiyo akapaa akawakilisha nini? Bibi harusi. Kwa hiyo huyu bibi harusi huyu anapaa tu baada ya kumalizika kwa nyakati saba za kanisa, sababu baada ya wakati wa Laodikia hapa pam, neema inaisha. Huu wakati wa Laodikia ukiisha, pam, neema inaisha, injili inaisha kwa mataifa na kanisa la Bwana linapaa. Mfano wa pili, Nuhu aliwakilisha bibi harusi katika Biblia. Tungali kwa hii hatua ya kwanza tu, kwa huyu wa kwanza. Niwaonyeshe kwamba huyu wa kwanza hatapita kabla hakujanyesha toni lolote la mvua. Nuhu alikuwa tayari iko katika safina. Kabla haijanyesha toni la mvua, Nuhu alikuwa katika safina. Nuhu hakunyeshewa na mvua. Mvua haikumpata Nuhu. Nuhu alikuwa ndani ya safina kabla mvua haijanyesha. Unanipata vizuri hapo? Mfano mwingine, Lutu. Lutu hakupata hata katoni kamoja kamoto. Kabla moto haujamfikia Lutu, kabla moto haujanyesha Sodoma na Gomora, Lutu alikuwa ameshatoka. Ndio maana Yesu akasema hivi, kama ilivyokuwa siku za Nuhu na Lutu, ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu.
Unanipata vizuri hapo eh? Kwa hiyo kuja kwa Yesu sisi tutanyakuliwa kama gisi Lutu alivyotoka. Lutu hakunyeshewa moto, Lutu hakuona moto, yeye alikuwa tayari ameshatoka. Nuhu naye pia hakunyeshewa mvua, alikuwa tayari yuko ndani ya safina. Kwa hiyo kama ilivyokuwa siku za Lutu, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo zitakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kifupi, katika lugha nyepesi, Enoko na yeye kabla mvua haijanyesha, Enoko alikuwa ameshanyakuliwa. Amen. Israeli Gosheni, wakati mapigo yanapiga watoto wa Misri, Israeli ilikuwa Gosheni, hakupigwa na pigo hata moja. Kifupi ni hivi, sisi hatutapitia ziki kuu ambaye ni bibi harusi. Hii sehemu ya kwanza hii haitapitia ziki kuu, sababu tu baada ya wakati wa Laodikia, baada ya wakati wa Laodikia kanisa linanyakuliwa. Njo nusu ya pili, nusu ya pili ya wiki la 70, njo nusu ya pili ya wiki la 70. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya wamataifa ambayo ni sehemu ya bibi harusi mwerevu, bibi harusi mwerevu haitopita katika ziki kuu, sababu hawa watakuwa tayari wameshanyakuliwa. Sehemu ya pili ni bibi harusi mpumbavu. Huyu bibi harusi mpumbavu, kwanza kabisa nataka mjue kwamba ni bibi harusi, ni bibi harusi, ila hana Roho Mtakatifu, ila hajazaliwa mara ya pili. Kwa mtu kuzaliwa mara ya pili lazima apitie zile hatua tatu za neema ambazo niliwaambia ni kuhesabiliwa haki, kuhesabiliwa haki ni utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa hizi hatua tatu, huyu aliishia kwa hii ya utakaso, na huyu bibi harusi huyu mpumbavu huyu hapa anashika, yani anaona shetani kwa kila kitu. Hey, ukifanya hapana, siwezi fanya, ni shetani. Hey, hapana, ni shetani. Ukifanya hapana, siwezi fanya, ni shetani. Hey, sasa huyu na upumbavu wake wote ataishia hapa tu, hataenda mbele zaidi, ila ni bibi harusi. Mnanipata vizuri hapa? Amehesabiliwa haki, anapita katika utakaso wa hali ya juu. Na mnajua hapa utakaso uko katika hatua tatu: utakaso wa roho, mwili, nafsi. Utakaso maana yake ndio utakatifu. Anajifanya na ni mtakatifu kweli, eh? Ni mtakatifu, anashikilia mambo, we ni mshika sheria, anajitahidi kupendeza Mungu, anaishi maisha ya utakatifu, anasisimuka yeye kabira shitakata. Bibi harusi mpumbavu. Ukimtazama kwa nje huwezi muokota na kosa, lakini ndani hana lolote, ana miwasho tu. Huyu hatanyakuliwa, huyu atabaki duniani. Atakayenyakuliwa ni huyu tu, huyu atabaki. Kwa nini huyu atabaki? Sababu hakufikia hapa kwa kupata nini? Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu. Sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu uko hatua mbili.
Unaitwa ubatizo wa moto kwa nini? Sababu unakuja na kuunguza lile shina la dhambi ndani yako, kile kinachokusukuma kufanya dhambi. Roho Mtakatifu anakuja kwanza anakiunguza, hapo bado hajakaa. Baadaye sasa anakuja anapata makao. Sasa huwezi pata Roho Mtakatifu na kupata makao ndani yako kama huna neno la wakati. Hivi mnanipata vizuri? Sababu Roho Mtakatifu chakula chake ni neno. Kwa hiyo wengi katika madhehebu ndo wanaishia hapa, utakaso wa hali ya juu, lakini hawazaliwe mara ya pili. Mnanipata vizuri hapa? Hawa watabaki, hawa watapitia ziki kuu. Ni bibi harusi lakini mpumbavu, atapitia naye ziki kuu, sababu unyakuo utakuwa tu wa bibi harusi mwerevu. Aina ya pili ni hawa ya walio haki, walio na haki. Hawa si bibi harusi mpumbavu wala si wapagani kabisa. Hawa ndo wale watu anaogopa Mungu, anajua Mungu yupo, anaamini Mungu na anamuogopa, lakini kanisani haendagi, lakini anaogopa Mungu. Hawa ndo wale watu wakati mwingine wanasapoti hata kanisa. Anakuja anatoa michango ya kanisa, lakini anakuambia mimi sio muamini wenu, mimi sio muumini wenu kanisa. Mimi nafanya mambo yangu mengine tu, lakini najua Mungu yupo na ninaamini Mungu yupo na msaada wangu huu. Hao ndo wale watu wakati mwingine wanasapoti hata wachungaji. Hawa ndo wale watu, sio Mkristo, sio mlokole, lakini ukimuona huwezi ukaokota. Yaani ni mtu wa haki, my friend. He's living is a good man, a gentleman. Very good man. Hana shida na mtu. Hana matatizo na mtu. Wakati mwingine anasaidia mpaka kazi ya Bwana. Anauliza mna mkutano wa Injili? Hey, yeye anasupport. Anauliza kuna mna nini? Hey, yeye anachangia. Hawa nao watabaki. Hatua kikundi cha nne na cha mwisho, wapagani. Hawa ndo wale walioumbwa kabisa wapagani. Hawa watabaki. Wachawi wako hapo, walozi wako hapo, waganga wa jadi wako hapo, wasioamini wako hapo, waamini nusu wako hapo. Yani hawa ndo wale unasikiaga wapagani, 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 bapakano, bapako la pako. Hawa nao watabaki, hawataenda. Ina maana wanani watapitia ziki kuu? Bibi harusi mpumbavu, walio na haki na wapagani. Hawa ndo watu ambao watapitia ziki kuu. Hapana bibi harusi. Sababu bibi harusi atanyakuliwa tu baada ya kumalizika neema kwa mataifa. Nafikiri hapo mmenipata vizuri kidogo. Aya. Kwa upande huu ndio upande wa mataifa. Kwa upande wa Wayahudi, sababu wakati ziki kuu itakapoanza, wacha nichanga ya mawili. Nijibu ziki kuu itaanzaje, alafu upande wa na nijibu moja kwa moja upande wa Wayahudi. Ziki kuu itaanza hivi. Naomba sitasoma jamani. Ukiwa na swali utauliza tu, nitakuonyesha verse za Biblia. Ziki kuu itaanza hivi. Katika maandiko matakatifu, Esau anawakilisha Rumi. Rumi ndiye mnyama. Nafikiri mnafahamu hilo. Hatuna haja ya kurudilia hilo. Ndio maana niliwaambia ziki kuu tena inaitwa wakati wa taabu wa Yakobo. Ziki kuu itaanza vipi?
Mwendo wote wa Esau unawakilisha jinsi gani Israeli watakavyotembea. Esau, Yakobo na baba yao Isaka. Kuna kitu nitawaambia kuwahusu hawa watu watatu, si ndio wazazi hawa wa Israeli? Itafika hatua Rumi, ila yote tumesha yasoma. Kwa kutotaka kuponda muda, ndo maana naeleza tu. Atafanya mapatano na makanisa yote. Hivi ndivyo jinsi ziki kuu itakavyoanza. Nataka niwaeleze kwanza jinsi gani ziki kuu itakavyoanza. Rumi atafanya mapatano na makanisa yote, atatafuta umoja wa makanisa. Makanisa tuwe kitu kimoja, jamani, tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja. Makanisa yote, Wakristu, Waislamu, Wabuda, sote tuwe kitu kimoja, tupendane. Anaanza ubiri upendo, huo umoja wa kishetani ndio unaitiwa umoja wa makanisa. Umoja wa makanisa. Huu umoja wa makanisa huu ndo mnyama. Nitakuja waeleze. Hii umoja wa makanisa, ecumenism, huu ndo mnyama mwenyewe. Hakuna kanisa la kweli ambalo litaingia katika umoja wa makanisa. Hakuna kanisa la Mungu ambalo linaweza likaingia katika umoja wa makanisa. Sisi hapa kanisa letu hatuwezi kamwe kujiingiza katika umoja wa makanisa. Ndio maana sisi hatuna ile namba. Unapopewa ile namba ndo mnyama. Kadafu ya 35 ya 125, zile namba zile ndo mnyama. Usilogwe kuingiza kanisa lako katika umoja wa makanisa. Sasa sikiliza jinsi itakavyokuwa. Biblia imeongea vyote, ataingia katika agano na walio wengi. Biblia ataingia katika mapatano na walio wengi. Vyote viko katika maandiko na tumisha visoma vyote. Kwa hiyo hapa mimi ninaongea tu vile ambavyo tumeshasoma. Huyu Rumi, sababu kitovu cha shetani, kiti kikubwa cha shetani ni Rumi. Ataingia katika maagano na makanisa akihubiri upendo na umoja, sababu kuna umoja wa shetani pia. Jamani, tuwe kitu kimoja, tuwe mtu mmoja. Makanisa yote yanaungana kitu kimoja, yanafanya kitu kinachoitwa umoja wa makanisa. Kanisa zinapofanya hiki kitu kinachoitwa umoja wa makanisa, Israeli na yeye anakuja kujiunga katika huu umoja wa makanisa. Lakini kujiunga kwa Israeli kutakuwa very technical, sababu Israeli atakuja kujiunga kwa Rumi kwa lengo la kutafuta mali zake ambazo Rumi aliiba wakati aliwatawala katika lile hekalu. Sababu wakati Rumi inatawala Israeli, si mnakumbuka wakati Yesu anazaliwa? Si ni Rumi ndio ilikuwa inatawala? Okay, sasa wakati Rumi ilipotawala Israeli, kuna vitu walivyoiba katika hekalu wakavipeleka Rumi. Kwa hiyo Israeli wanajua ya kwamba huyu Rumi ana mali zao, ana vyombo vyao vya hekalu, ana vitu vyao alivyoviiba. Sasa Israeli watajiunga katika huu muungano kwa lengo la kuchukua vitu vyao ambavyo Rumi aliiba ili waandae hekalu la tatu kwa ajili ya kumpokea Masia. Na nipata vizuri hapa. Ndio itakuwa sababu ya Israeli kuingia katika muungano. Sasa wakati Israeli anaingia katika muungano, si wakati ziki kuu inaanza. Kwetu sisi huku mataifa, mambo yatakuwa mazito. Huwezi nunua bila chapa yake, huwezi kwenda sokoni bila chapa. Wale vile vikundi nilivyoonyesha vile vitatu ambavyo vitabakia vinaanza pitia shida, magumu na matatizo huku kwetu. Huku kwao wao wanajiunga hivi. Sasa itafika hatua wale manabii si wanaanza kujenga hekalu upya.
Wanaanza jenga hekalu kwa ajili ya kupokea Masia. Anakuja sasa, Mungu anatuma Eliya na Musa. Eliya na Musa kulingana na Ufunuo 11. Nafikiri tunafahamu hilo sote. Huyu Eliya na Musa wanaitwa mashahidi, mashahidi wa Ufunuo 11. Watakuja kushuhudia nini? Ni mashahidi sababu watakuleta ushuhuda kwa Waisraeli. Wanakuja kushuhudia Waisraeli habari za Yesu. Ule Yesu mliyemuua, ule Yesu mliyemtesa, ndiye Masihi. See, let me make something clear here. Haimaanishi ya kwamba atakuja Eliya ule ule na Musa ule ule. Hapana. Ni Wayahudi waliozaliwa pale pale Uyahudini ndo ambao Mungu ataingiza roho ya Musa na Eliya ndani yao. Ndo hiyo tu. Sababu Eliya ni roho, Musa ni roho. Si mnafahamu hilo jamani? Mnafahamu hilo? Roho ya Eliya si ndio ilitumika maradufu katika Elisha. Roho ya Eliya si ndio ilitumika kazi katika Yohana Mbatizaji. Okay, kwa hiyo mnafahamu hilo. Sasa wakati huyo Eliya na Musa watakapoanza kushuhudia, wanaanza ambia hao Waisraeli hao, yule mlioua, yule mliyetesa, yule mliyekataa ndiye Masihi. Hakuna Masihi mwingine atakayekuja tofauti ya yule. Wakati watakaposhuhudiwa, wakati wanaposhuhudiwa habari za yule Eliya, wakati Eliya na Musa wanaposhuhudia habari za yule Yesu Masihi, hawa wanaanza lia, wanaanza kuomboleza, wanaanza kujuta. Oh jamani, kumbe tuliuaga Masia, kumbe tuliuaga Masia jamani, ya, kumbe tuliuaga Masia. Hawa wanajitoa katika huu muungano. Si hawa ndo waliuaga Masia Warumi? Kumbe hawa watu ni wabaya, ndo yo walituuaga Masia wetu kabisa. Ya. Kumbe ndo hivi, na ndo watu ambao tunaungana nao, na kumbe yule yule Yesu ndo alikuwa Masia, na hao ndo walimpiga msalabani. Wanajitoa katika muungano. Waisraeli wanapojitoa katika muungano, Rumi anaamua kuua hawa manabii wawili, sababu hawa manabii kama vile wamekuja kuwaamsha Israeli na kuwafungua macho. Kwa hiyo Rumi atawaua huyu Eliya na huyu Musa. Baadaye Rumi pamoja na muungano wa makanisa wanaamua sasa kumaliza taifa la Israeli duniani. Wakati sasa wanaamua kumaliza taifa la Israeli duniani, ndiposa Yesu atakuja na kuja kuwapigania. Sasa hivi vita ambavyo Yesu atakuja kuja kuwapigania na kuja kujitambulisha kwao ndo vinaitwa vita vya Armagedonia. Mnanipata vizuri sasa eh? Ndo vinaitwa vita vya Armagedonia. Ndo vita ambavyo Yesu atakuja kupigania wanani wa Israeli baada ya wao kuvamiwa na nini? Na Rumi. Mnanipata vizuri hapo? Sema amen kama unanielewa. Hivyo ndivyo hivyo vita ndo mwisho wa dhiki kuu. Sasa huo muda wote hapa huku kwetu wa mataifa huku hakuna tena neema. Huku hivi neema imeisha, hakuna tena cha Roho Mtakatifu, hakuna cha kuzaliwa mara ya pili. Sababu kanisa likinyakuliwa tu papu, na mambo ya neema yanaisha completely kwa mataifa, na mambo ya Roho Mtakatifu yanaisha, mambo ya Ukristo yanaisha. Kwa hiyo hawa watapitia hiyo dhiki kuu. Unanipata vizuri hapa? Nafikiri tuko salama. Nimejaribu kuwa short ili kwamba nisije nikafanya episode ya 4. Baada ya vita vya Harmagedonia, Bwana anakuja kupigania taifa lake, na ndo mwisho wa dhiki kuu. Ina maana tangu kunyakuliwa kwa kanisa mpaka vita vya Harmagedonia kutakuwa miaka mitatu, na hiyo miaka mitatu ni katika hesabu ya majuma 70. Kwa hiyo haiko katika hesabu yetu sisi mataifa. Kwa unapoona leo, hey, naona Israeli wanaanza kugombania lile hekalu. Hapana, sio leo. Na hivi vita vya Armagedonia ndo vita vya tatu. Oh, naona vita vinaanza Israeli na Gaza, yaani ndo vita vya tatu. My friend, vita vya tatu haviwezi piganwa sisi tukiwa hapa, tutakuwa tumeshaondoka.
Kwa hiyo ukiona vita vya tatu vinaanza na wewe bado unavifuatilia ndani ya nyumba yako kwenye TV, maana yake umebaki. Oh, ninaona kama vile Papa anaenda Israeli, ule muungano unaanza. My friend, hiyo miungano ya Urumi na Hawa itakuja kukamilika, sisi tumeshaenda. Na nielewa vizuri sasa. Oh, ni kama vile wanataka kupigana wachukue hekalu. Wayahudi kuja kuchukua lile hekalu, ule msikiti wa Aqsa Masjid. Sisi tutakuwa tumeshaondoka, sababu wao wanakuja kuchukua lile hekalu kwa ajili ya kumpokea Masia. Na kama nilivyowaambia, Masia sisi atatuacha katika nyumba ya kifalme, na yeye anashuka kuja kupigania walio wake. Hawa sasa Masia atakapokuja ndo wataanza lia, wanasema umetoa wapi hivyo vidonda? Umepata wapi hayo matatizo? Ndo inatimia sasa Ufunuo 1:7 kwamba atakuja na kila jicho litamuona na wataomboleza. Ndo huko kuja kwa tatu kwa Yesu, kila jicho litamuona. Huko kuja kwa pili yaani kuja kwa unyakuo, kila jicho halitamuona. Hapana, watamuona tu wale ambao wataka unyakuliwa basi, lakini pale si kila jicho ambalo litamuona. Kwa hiyo sasa hapa hiyo inafikia sisi tayari tumeshaondoka. Kwa hiyo haya mambo, hivi vita vya tatu haviwezi vikaanza na wewe bado uko hapa. Hapana, hapana. Yaani maana yake wewe umebaki. Sasa kama umebaki my friend, hujanyakuliwa, maana yake itakuwaje kwako? Si shida hiyo. Sasa sikiliza sasa. Nataka nimalize sababu leo nimesema sitaki kukawa sana. Baada ya vita vya Armagedonia, sisi tutashuka sasa. Bibi harusi atakuja. Tunaanza utawala wa miaka 1000. Utawala wa miaka 1000. Tunatawala miaka 1000. Katika miaka 1000 tutakula, tutakunywa, tutajenga, tutazaa. Kuna mtu aliuliza hilo swali, nataka nimwambie kabisa ajue wazi kwamba katika utawala wa miaka 1000 tutajenga, tutabomoa. Baada ya utawala wa miaka 1000 ndo sasa inakuja hukumu ya kiti cheupe. Katika hukumu ya kiti cheupe sasa ndo zinafufuka zile aina za watu tatu waliopitia katika dhiki kuu. Yaani bibi harusi mpumbavu, mwenye haki na wapagani. Na watu wote dunia mzima wanafufuka. Hizo aina hizo tatu. Ndio aina tatu ambayo itahukumiwa. Watakao hukumu ni bibi harusi na bwana harusi. Yaani sisi na Yesu. Sisi hatutapita tena katika hukumu. Sisi hatutahukumiwa tena. Hakuna bibi harusi atakayepita katika hukumu. Haiko. Ça n'existe pas. Sisi hukumu yetu yote ndo hii hapa ambayo tunaambiwa usiibe, unaacha kuiba, unalala njaa, unapata shida, unapata tabu, wanakutukana, unaambiwa tu vumilia. Unapigwa kofi upande huu, unaambia mpe na huyu mwingine apige. Nini? Sisi hiyo ndio hukumu yetu. Wataka hukumu katika ile hukumu ya kiti cheupe ambapo watu wote watafufuka baada ya utawala wa miaka 1000. Ndo sisi. Sisi bibi harusi, sitaki nisome jamani, yako katika Biblia. Tutakuwa na kitabu cha matendo. Bwana harusi atakuwa na kitabu cha uzima wa milele. Na hukumu itatendeka, tutahukumu sote pamoja. Watu watakaa kule wengi, bibi harusi na bwana harusi. Na sisi bibi harusi pia, kila mtu atahukumu yule anayemjua, wale aliowahubiri ambao hawakuamini. Katika hapo kuna wengine watapata uzima wa milele. Ndio maana nawaambiaga tuheshimu hawa watu wengine wa madhehebu. Kuna Wakristo kule kwenye madhehebu, kuna Wakristo kule. Na kuna watu ambao watapata uzima wa milele kule kwenye madhehebu. Kuna watu kule wamenyooka, wanampenda Mungu kabisa, wako hivi. Na watakuja kupataga uzima wa milele. Kisha bwana harusi na bibi harusi tunaanza kuhukumu. Huyu anakuja, namwangalia, nasema huyu ni kweli hakuamini, lakini tulipokuwa duniani huyu alinipatiaga $1,000 huyu. Na wakati ule nilikuwa nasikia njaa sana, nilikuwa sina chakula nyumbani, lakini akanitumia $1,000. Bwana yangu, bwana harusi, naomba tumruhusu huyu apate uzima sababu alinipatiaga $1,000. Unaenda pale.
Ndio kuna wengine wengi watapata uzima wa milele siku ile, kwa huruma tu ya bwana harusi. Ndio maana niliwaambiaga fanyieni bibi harusi mambo mazuri. Yesu akasema hata kikombe cha maji ya baridi kitalipwa. Unafikiri ni kulipa gani? Ndo hapo. Hata kikombe cha maji ya baridi kitalipwa, ndo hapo. Aliyenipa kikombe cha maji ya baridi, wengi watapata uzima wa milele. Nasema ule alinipaga maji ya baridi, wewe nenda pale. Aliyenitukana akanipiga, nasema wewe ulinipiga wewe. Wewe si tulikuwa duniani, wewe ukawa unanitukana eti niko kichaa, uende pale. Hukumu itakuwa hivyo. Sawa? Baada ya kumaliza hukumu, narudilia tena, kuna wengine watapata uzima wa milele kwa sababu tu walisapoti kanisa. Kwa mfano mchungaji Obedi anasema, mchungaji Obedi huyo sasa anasema huyu alisapotiaga kanisa huyu. Wewe nenda hapa, nenda upande wa kondoo. Huyu alikuwa anatutukana kanisani huyu. Wewe nenda upande wa mbuzi. Hukumu zitakuwa hivyo. Hii nawaambia ndio kweli jinsi hali itakavyokuwa. Baada ya kumaliza hukumu, wale wote waliokwenda upande wa mbuzi wanatupwa sasa katika ule moto, na shetani mwenyewe na mapepo yake na nini, inatupwa wote katika ule moto. Wale waliokwenda upande wa kondoo hawatakuwa katika Yerusalemu mpya, sababu Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni. Wale watakaa katika hii dunia. Hatutaishi milele mbinguni, tutaishi milele hapa duniani. Hii dunia itajaa watu kama jinsi ilivyo na watu tena, lakini sasa hapatakuwa za dhambi. Wanakuja wanajaa hapa, ila sisi tutakaa katika Yerusalemu mpya ambako tutaishi milele. Tutakuwa tunafanya, tunakunywa maji na tunakula tunda, sababu kwenye kila nyumba kutapita mto na kutakuwa mti wa matunda. Katika Yerusalemu mpya itakuwa imejengwa hivi mfano wa piramidi, na hapa kwenye juu ya piramidi ndo atakaa mwana kondoo, na sisi wengine tunakaa huku chini. Na pale kwenye kichwa cha piramidi kutakuwa kunatoka mto, na huo mto utapita kwenye kila nyumba, na kila nyumba itakuwa na mti wa matunda. Kwa hiyo unakula tunda, unakunywa na maji, miaka inaongezeka katika Yerusalemu mpya. Hakuna haja ya usafiri, hakuna haja ya umeme, hakuna, ndo tutaishi milele. Sasa hawa wengine walio duniani hawa watakuwa na wao na nyumba kumi zao na wakuu wa kijiji wao. Watakuwa wanakwenda Yerusalemu mpya, wanachukua majani ya ule mti wa uzima ule, wanaletea watu wao, watu wao wanakula majani na wao miaka inaendelea. Kwa hiyo sisi ndo tutakuwa wafalme wao ambao tutawatawala milele. Hivi naeleza tu, sitaki kusoma vesi ili kwamba nisichukue muda mwingi. Kwa hiyo wao watakuwa katika dunia hii hapa hapa hivi, ila tu patatakaswa. Hii dhambi yote itaondoka, sababu yote miiba mnayoona, majani yasiyokuwa na maana nini, ilikuja baada ya dhambi. Kwa hiyo hii dunia yote itatakaswa, na wale wote watakuwa watu milioni, trilioni, maelfu ambao watakuwa upande wa kondoo, wote watakuja tena kuishi hapa hapa duniani. Marekani itakuwepo, Asia itakuwepo, dunia hii itakuwepo. Na wale watu wale ambao walifanyia bibi harusi mema, zile aina tatu za watu ambazo nilizowaambia, wale ambao percentage zao zitakuwa juu kidogo, watarudi hapa duniani na wataishi pia milele. Na wale ambao watakwenda kuzimuni, wale kuzimu hakuna uzima wa milele, wale hawawezi kuishi milele, wataugua tu kwa muda mrefu. Nafikiri nishaeleza hilo. Nilikuwa nasoma inasema, je, kuzimu ni ya milele? Ile ambayo inaandikwa milele katika Biblia ya Kiswahili sio milele ya milele ya forever, sio milele ya eternity, ni milele ya all days, always. Na nikaonyesha tofauti jinsi ulivyo katika Biblia. Isipokuwa tu Biblia ya Kiswahili ni maskini kidogo, ila Biblia ya Kifaransa imesema pour toujours, yani wataugua milele, ndio imetafsiri ya Kiswahili. Lakini hawawezi kuishi milele. Hakuna aina mbili za uzima wa milele. Yaani hakuna umilele katika kuzimu. Wataugua kwa muda mrefu, baadaye watapotea kabisa na inaishia hapo, na wanageuka majifu. Ila sisi ambao tutakuwa huku ndo ambao tutaendelea kudumu pamoja na hawa ambao watakuwa duniani, na sisi tutakuwa watawala wao katika Yerusalemu mpya, na wao watakaa katika dunia mpya. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi gani itakavyotembea, na ninafikiri tumefika mwisho wa somo letu. Je, kanisa litapitia katika dhiki kuu?
Kanisa la kweli, kanisa halisi la bibi harusi mwerevu halitapitia katika dhiki kuu, ila litakayopitia katika dhiki kuu upande wetu sisi mataifa ni nani? Ni kanisa la bibi harusi mpumbavu, wenye haki na wapagani. Na upande wao watu wa Israeli itakuwa ni neema, sababu itakuwa ni kupigwa muhuri kwa wale watu 144,000. Hawa watapigwa muhuri, na katika wakati huo huo ndio watapigwa muhuri na wao pia watapata Roho Mtakatifu na wananyakuliwa. Na kuna kitu kingine nataka niongeze hapa kwa hawa Wayahudi ambao wanaamini hivi, ambao wanaamini leo hii, ambao wanaamini kabla ya ujumbe wao, Mungu nao anawaokoa kwa staili ya kimataifa. Yaani Myahudi wa kweli akiamini Yesu leo hii kabla ya wakati wao, atakuja kuingia kwa bibi harusi wa kimataifa. Yaani na yeye atakuja kunyakuliwa kama bibi harusi wa kimataifa. Kwa hiyo ndo hivyo. Asante jamani. Nimejitahidi sana kumaliza hili somo. Yaani nimejitahidi, nasikia ninachoka hapa. Niko hoi, hoi ile ya hoi. Asante. Nashukuru nimemalizia kwa leo. Bwana awabariki na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Naenda kwanza nikapumzike. Aliye na swali anaweza akaulize, nitakuja kulijibu hata baadaye. Shalom, amani ya Bwana iwe na nyinyi. Amen. Amen.